Dada Emiliana, karibu.
Asante sana.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Morogoro.
Mhm.
Nimewasikia kwenye mitandao ya kijamii TikTok.
Mhm.
Na nilivyowasikia nimevutiwa sana na hiki kituo cha Wadada Center.
Mhm.
Nikafanya process ya kupata mawasiliano.
Mhm.
Nimefanikiwa kuyapata.
Okay.
Hatimaye nipo hapa leo.
Okay. Nini kilikuvutia sana sana dada Emiliana?
Kimenivutia jinsi ya usafi na
Usafi kivipi? Yaani ukiwa Morogoro ulionaje huo usafi?
yani matangazo yao, jinsi ambavyo wanavyorusha mtandaoni.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Yaani matangazo tangazo lilisemaje?
Yani kwamba msichana hatakiwi kukata tamaa.
Mm. Mhm.
Yeah, anatakiwa apambane
Mhm.
ili ajitafute na yeye afanikiwe.
Umeona eh? Na wewe wakati unasikia hivyo ulikuwa unajitafuta wapi?
Yeah.
Au ulikuwa umekaa tu?
Mimi nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa sifanyi shughuli yoyote.
Ehe, sasa hela za kujikimu ulikuwa unatoa wapi dada Emiliana?
Yeah.
Na wewe ni binti, unahitaji pedi, unahitaji vitu vyako vya kike, si ndio?
Ndio.
Lakini unahitaji simu nzuri, unahitaji vocha, bando, maana ulituona kwenye mtandao. Haya, bando alikuwekea nani? Na kazi ulikuwa huna.
Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi SUA
Okay.
ya kulisha watu.
Mhm. Wewe ni mpishi?
Napenda kupika.
Unapenda kupika.
Yeah.
Okay.
Nikafanya hapo miezi 3, baadaye ikaja ile hoteli ikafungwa.
Ehe. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wakati huo ndio ulituona au kipindi hicho ndio ulikuwa una uwezo wa kujikimu?
Yeah. Yaani kipindi hicho ndo nilikuwa na uwezo wa kujikimu. Baada ya kutoka hapo ndo nikaja kuwafuatilia mtandaoni.
Okay. Ah, sawa kabisa.
Yes.
Haya, karibu sana.
Asante.
Malengo yako?
Malengo yangu mimi nataka nianzishe ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Aha. Okay.
Yeah.
Wapi unataka kufugia kuku wa kienyeji?
Morogoro.
Morogoro ndo nyumbani kwa wazazi wako?
Ndio. Yes.
Okay, na unatafuta mtaji kiasi gani?
Wa kuanzia kama 300,000.
Kama 300,000.
Yes.
Sasa hapa mkataba wetu wa mwaka mzima na 300,000 hiyo unaweza kuwa umeipata ndani ya miezi kama mitatu hivi, itakuwaje? Utaacha kazi?
Hapana, siwezi kuacha.
Mm.
Yeah.
Kweli?
Siwezi.
Huwezi.
Kwa sababu inakuwa haijakidhi mahitaji ambayo nahitaji.
Mm.
Ndio.
Haya bwana, lakini si umesikia utaratibu wetu wa mkataba?
Ndio, nimesikia.
Kwamba ndio maana unajua mtu wa binadamu mara nyingi huwezi kujua moyoni mwake lililopo.
Ndio.
Unaweza ukasema mimi nitamaliza mkataba, lakini kumbe ukishajipatia 300,000 yako huyo. Ndio maana sisi tukaweka utaratibu wa dhamana.
Yeah.
Umeelewa ile dhamana ni nini?
Nimeelewa.
Ni nini?
Dhamana ni mshahara wa mwanzo wa mwezi.
Mhm. Unakuwaje huo mshahara wa mwanzo?
Huo mshahara wa mwanzo wa mwezi unapotoka haukabidhiwi wewe.
Mm. Mhm.
Unapelekwa kituoni.
Kwa ajili gani? Lengo lake ni nini?
Inaweza ikatokea usumbufu kama ukaacha kazi bila sababu zote za msingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ule mshahara unaweza ukamsaidia yule mwingine ambaye anakuja.
Mm. Okay. Anayeenda pale unapokuwa wewe unatoka, si ndio eh?
Ndio.
Lakini ukimaliza mkataba inakuwaje?
Kama ukimaliza mkataba ile dhamana yako unakuja kuchukua hapa kituoni.
Mm. Mhm. Na umeona eh?
Ndio.
Ndio hivyo hivyo, wala hamna mambo mengi. Ile ni dhamana kama ulivyosema, umeelewa vizuri kabisa. Ukitoka kazini kabla ya mwaka, ile dhamana itatumika bosi wako kupata dada mwingine.
Mwingine.
Lakini ukimaliza mkataba wako, ofisi itakurudishia hela yako. Na hii tumeiweka kwa sababu baadhi ya wadada tuliowaamini mwanzoni wakati tunaanza mradi wetu, baadhi hawakuonyesha uaminifu.
Ndio.
Na sisi hatutaki kuonekana kwa mabosi au ambao wanatulipa hela kwa ajili ya hii huduma kuwepo.
Sawa. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Nikisema kuwepo, kumbuka hapa tuna ofisi kama hivi mmekuja, si mmepata pa kufikia eh?
Ndio.
Kuna kulala, kuna kula, kuna umeme, kuna maji, umeona eh?
Ndio.
Lakini kuna wafanyakazi, si umeona wadada wanaowashughulikia eh?
Wapo.
Kuwapokea mpaka kuwaingiza kwenye mfumo wetu, si ni watu wanafanya hivyo eh?
Yeah.
Maana wale wanalipwa mishahara. Kwa hizo gharama zote Mabosi wenu wale ndio wanalipa hizo gharama, wakiahidiwa kwamba ukipata dada utaishi naye mwaka mzima akikufanyia kazi, lakini kila mwezi unamlipa. Sasa anapokuja tena wewe umekaa mwezi miezi miwili unaondoka, unafikiri hicho ni kitu kizuri?
Hapana.
Sio vizuri. Na wewe kumbuka ulituahidi kwamba mimi niko tayari kufanya na nyie kazi mwaka mzima, kwani si tunawaambia mapema unapofika, ili kama uwezi useme jamani mimi siwezi naondoka, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wewe utuambie uwezi, unakubali, unasema jamani haina shida, unasaini na mkataba wetu. Sasa uko katikati ukiukatisha, unafikiri nani hapo anakuwa amesababisha usumbufu?
Inakuwa ni changamoto nyingine hapo.
Anayekuwa amesababisha usumbufu ni nani? Ni bosi au ni sisi kituo au ni dada ambaye anakatisha mkataba?
Ni dada ambaye anakatisha mkataba.
Umeona eh? Una akili vizuri sana Emiliana. Basi si tukaona bwana tuweke dhamana ili kusiwe na ugomvi. Kwa hiyo dhamana ikiwepo hatuna ugomvi. Ukikatisha mkataba, haya Emiliana, bye bye, bosi wako tunampa dada mwingine, hakuna ugomvi. Na kweli siku hizi hatuna ugomvi na mabosi. Mwanzoni mabosi walikuwa wanasema, nyie mtakuwa mna njama na nani? Na wadada. Lakini baada ya kuweka hiyo, hamna bosi anayelalamika. Umeelewa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kuona kila dada anatimiza ndoto zake. Kwa sababu hiyo ndio uhamasishaji wangu ni huo, na ndicho ninachowaelimisha. Nachowaambia tokeni huko mje mkafanye kazi mpate mitaji. Mimi sipendi kuona dada anaishia katikati. Si ndio eh?
Ndiyo.
Changamoto zipo, hakuna kazi isiyokuwa na nini?
Na changamoto.
Na changamoto. Changamoto zipo. Japo tunasema zile ambazo ni nje ya changamoto za kazi kama kubakwa. Si ndio eh? Maana unaweza kwenda kwenye nyumba za watu ukakutana na mazingira ambayo ni hatarishi. Hayo hapana. Wewe wala unakuwa hujavunja mkataba ndugu yangu. Anayekuwa amevunja mkataba ni bosi au hayo mazingira ambayo yamepelekea tuone ni mazingira ya hatari. Vipigo, hakuna bosi kukurushia mkono wake. Wewe hutaki kupiga watoto wa bosi, lakini pia hakuna bosi anayeruhusiwa kukugusa. Sisi tunaelewana eh? Hizo haziitwi changamoto, huo unaitwa ni ukatili na unyanyasaji, na hatua za kisheria zinachukuliwa.
Ndiyo.
Si ndio eh?
Ndiyo.
Changamoto ni hizo, umefanya umedeki, bado bosi anasema hakujatakata. Inabidi urudie na ujifunze kudeki vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Changamoto ni ile hujui kufua vizuri, nguo zitakati, bosi analalamika. Jifunze kusugua nguo vizuri zitakate. Hujui kupiga pasi nguo zikakaa vizuri. Hizo ni changamoto za kujifunza na kujiboresha kiujuzi. Unapika chakula, bosi anasema hujui kupika. Unaweza kujifunza. Kama uliingia TikTok au Instagram au wapi ukatuona, manake unaweza kuingia ukatafuta watu wa mapishi ukajifunza kupika, si ndio? Ukajifunza usafi, vifaa vya usafi. Yaani unaweza kujiboresha kupitia mitandao hii. Tuko pamoja dada Emiliana na wadada wengine, mmesikia?
Ndiyo.
Kwa msiende kutuangusha jamani. Hii ni kwa faida yenu, mkijiboresha nakwambia hautakaa upate shida za hela. Yaani wadada wengi wenye shida za hela ni wavivu na hawataki kujiboresha kiujuzi. Lakini wadada wote waliogundua siri ya kupata hela ni kupambana kufanya kazi vizuri, hawana shida za hela. Wanalipwa vizuri. Hapa tuna wadada wanalipwa 500,000, sijui 400,000, 300,000. Kwani wao wana vichwa viwili au wana mikono minne? Hamna. Ila wamegundua tu kwamba siri ni kujiongezea thamani. Ongeza ujuzi wako. Yaani fanya kazi, yani bosi akija nyumba yake anaiona safi, nyumba ina hewa, kama ni kupika vyakula vyako vitamu, si ndio? Hutakaa upate shida za hela. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Na hayo ndio mafundisho yetu. Si wenyewe hapa mabosi wetu tunahakikisha wameridhika. Tukikupeleka kwa bosi akianza tu kidogo, mbona dada simuelewi, tunamwambia usijali bosi, usijali, tunakubadilishia dada. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu hatutaki apate stress. Sasa wewe uliopelekwa kazini, hakikisha bosi wako hapati nini? Stress. Unalipwa vizuri. Ndio maana mabosi tunamwambia kupata dada huyu kiasi fulani, analipa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunahakikisha stress yake tumeifanyaje? Tumemuondolea. Hawazi tena habari za dada. Tuko pamoja? Kwa na wewe pale kama dada, hakikisha nyumba nitakayopelekwa bosi wangu apate stress.
Ndiyo.
Yaani ni kupeleka tu ripoti Wadada Center, jamani nawashukuru mmeniletea dada nzuri. Maana yake huyo bosi ukifanya naye kazi atakuongezea hata nini? Mshahara. Si tunatafuta hela?
Ndiyo.
Siri ya kutafuta hela ni kumridhisha bosi wako kwa kufanya majukumu yake vizuri. Tuondoke kwenye ule ushamba wa kusema bosi anagubu, huyu bosi hariziki. Huo ni ushamba na uvivu na kutokutaka kujifunza.
Sisi tuko pamoja?
Ndio.
Sisi tunataka wadada wa kisasa ambao watajifunza namna ya kutoa huduma nzuri, customer care. Hakikisha bosi wako ameridhika. Muulize, bosi wangu vipi, ninafanya vipi majukumu yangu? Unaridhika na kazi zangu ninavyofanya? Kama kuna sehemu sifanye vizuri niambie nijiboreshe. Mwambie bosi wako, si ndio unaishi naye?
Ndio.
Muulize bosi, vipi, nafanya vizuri kazi zangu? Kuna vitu sijafanya vizuri, niambie, mimi niko tayari kujifunza na kujirekebisha. Bosi anakuona una akili, unaelewa majukumu yako. Sisi tukienda hotelini kula, wanakujaga kutuuliza, vipi chakula kilikuwaje? Si ndio? Kwa sababu anataka uende tena na tena. Na ukimwambia kilikuwa si kiko hivi, anakuomba samani, anakuambia siku nyingine tutajitahidi. Hata wewe mwenyewe unajisikia vizuri na utarudi. Kwa hiyo na wewe ndio unatakiwa ufanye hivyo kwa bosi wako. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Haya, karibuni sana.